Shogangu, kama umetoka peponi na kishundo na kibinua shuti
Hebu kaa chini eh.
Eh? Nimeamua kucheza husika wa kike kwa sababu nimeona kuna comedians wengi wa kiume na wanafanya vizuri zaidi, lakini kwenye upande wa kike wakati mimi naanza haikuwa kama sasa hivi, ilikuwa kidogo kama wako low. Kwa hiyo nikasema kwamba nikicheza husika wa kike itamata zaidi kwa sababu kwa wanaume si wako wengi. Kwa hiyo mimi nikifit kwenye nafasi ya kike nitakuwa bora zaidi. Hapa kwenye mguu nakuja nachechemea kama vile niloangushiwa jini la mguu.
Jamani, Uswahilini kuna majini, wewe wanakupiga majini.
Unajua ndugu ama watu wanaonizunguka ni watu ambao wananijua vizuri. Kwa hiyo wanajua tu kinachofanyika ni sanaa na mimi ni kijana wao, niko safi. Kwa hiyo hivyo hawana shida.
Na nyoti, mimi nina nyoti zaidi ya chips mayai. Bwana
Chumba kwa sasa hivi sina, nipo kwenye kutafuta kwanza, lakini naamini nikiwa sasa vile ninavyohitaji, basi swala la ndoa ni swala dogo sana. Nimepanga nioe wanawake hata zaidi ya 6, kwa sababu pia kwa dini yangu mimi ni sunna pia ya Mtume. Wewe umetoka huko kwenu tena uko yani tena unakuja huko mimi mweupe, mimi mweupe. Sasa leo weupe wako nataka niukomeshe. Yoyote atakayepita hapa adondoke. Sasa hivi pia nimetoka kwenye mtandao sana, nipo kwenye TV. Kwa hiyo ile pia watu wameipokea, alafu sijategemea kama itakuwa zaidi hata ya huko nilipotokea.
Karakta yake ambaye ameitengeneza inampa sana mafanikio. Ndio maana usiku na mchana utakuta Dullvani yuko busy ana create, unakuta anaangalia taarabu, anasikiliza taarabu, anaangalia taarabu. Lengo na madhumuni ni kuendelea kujenga karakta yake ya kike. Unapokuwa mwanaume afu ukaact kama mwanamke, kuna vile jamii inaweza ikachukuliwa lakini ilikuwa zamani. Sasa hivi tuna utandawazi.
Tusipende kutoa yale maneno ambayo mwingine akisoma kama na kipaji chake basi atakuwa anaogopa kukionesha.
Uswahilini mimi kushne.
Wenyewe wanapaita apartment.
Ni mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kike anashindwa kuvifanya. Kama kuna clip moja ilikuwa behind the scene tumeiposti, kiwanawake mikono umelegeza, sema experience hiyo sina. Mbona tulichukua nusu saa mpaka makameramani wakakasirika bwana.
Jiti.
Utakutana navyo tu.
Asitoke sana katika maadili ya kawaida, asije akazoea kutana naye unashangaa unamsalimia akajua kama unamsalimia, kwa sababu atakuwa tayari ashazoea. Yaani afanye as a part of kazi katika zile play zao, kama wanazidiana, yani mmoja anakuwa yuko juu zaidi, mwingine yuko chini, afu wote muda mwingine unaona kama ni wanawake. Yaani tukiangalia tunazoea hivyo, lakini kumbe wale ni wako tofauti.
Ngoja dondo. Nimepata rasilimali watu. Kwangu rasilimali watu ni zaidi ya mali. Joti namkubali kwa sababu yani nilikuwa namwangalia alafu nilikuwa natamani sana niwe kama yeye. Kuna kakaangu Mpoki, kuna Tin White, kuna Mboto. Ila Tin White ananichekeshaga sana kwa sababu ni mtu ambaye nakaaga naye sana muda mwingi, kwa hiyo yani he the best.
Amka.
So jini limenipanda mie, bye.
Najua hujazimia. Sogea kwa.